Sisi tunaupokeaje mwezi wa Ramadhan? Na je, Mtume pamoja na masahaba wake na pamoja na aimmatu ahlil bait wao wanaupokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhan? Leo kumekuwa na kitu kinachoitwa kuvunja jungu ambacho ni jambo lipo katika jamii yetu. Sasa je, kuvunja jungu ndiyo kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Khutba ya Bwana Mtume, mwenendo wa Ahlul Baiti unatufunza na kutuelekeza namna gani ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Kwanza, ukianza na Qur'ani yenyewe inavyotuelekeza yale masiku ya Ramadhan na kwamba kwa nini iwepo funga. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaridhishiwa funga. Kwa nini? Kwa sababu ile muwe wacha Mungu. Kwa hiyo mwezi unaokuja mbele yetu ni mwezi unaotutengeneza tuwe wacha Mungu. Kama ni mwezi unaotutengeneza tuwe wacha Mungu, namna gani ya kuuendea mwezi huo? Je, ni kuendea kwa kuhudhuria kwenye vikao vya madisko? Je, ni kuhudhuria kwa siku ya mwisho kwenda kwenye pombe kwa wingi, kwa sababu unaiaga Ramadhani na hutokunywa tena pombe mwezi mzima wa Ramadhani? Kwa hivyo wewe ukakeshe kwenye baa, uiage Ramadhani kwa kumkosea Mungu, kwa kufanya maasi ya mazito mazito na makubwa. Ndivyo kuupokea mwezi wa Ramadhani? La, kuupokea mwezi wa Ramadhani, Qur'ani inatupa maelekezo kwamba ni mwezi wa kututengeneza sisi kuwa wacha Mungu. Nitasoma baadhi ya mambo kwa haraka haraka tu ambayo ameyanakili mwanawachuoni mkubwa Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah kwenye kitabu chake maarufu cha Mafatihul Jinan. Sheikh Abbas al-Qummi anatupa darasa namna gani ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akaanza na jambo lifuatalo. Jambo la kwanza anasema ni kuangalia mwezi, al-istihlal. Kwa hiyo tunapopokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, sisi jambo letu la kwanza tuelekee kwenye kuutafuta mwezi. Jambo la pili ni tunapouona mwezi umetoka, tunafanyaje? Sheikh Abbas anasema ni sunna kuelekea qibla, alafu nyanyua mikono miwili, usemeshe mwezi, uambie hivi: Rabbi wa rabbuka Allah Rabbul alamin Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salama wal islam wal musara'ati ila ma tuhibbu wa tarda Allahumma barik lana fi shahrina hadha warzuqna khayrahu wa 'awnahu wasrif 'anna durrahu wa sharrahu wa bala'ahu wa fitnatahu. La ilaha illa Allah. Maneno mazuri, dua nzuri ya kupendeza. Na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiangalia mwezi, na akiuona mwezi alikuwa akisema maneno haya haya: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam wal afiyati al mujallala wa difa'i al asqam. La ilaha illa Allah. Angalia dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi imegubikwa vile vile kwamba mwezi huu uwe ni mwezi wa salama, uwe ni mwezi wa Uislamu wa kweli walislam, uwe ni mwezi wa Uislamu, uwe ni mwezi wa kubadilika watu. Wale waliokuwa hawaswali basi mwezi wa Ramadhani wajae misikitini. Wale waliokuwa hawana habari na dua Kumail, Siku za Alhamisi wajae misikitini kwa ajili ya dua Kumaili, siku za Ramadhani. Wale ambao hawana habari na dua uliftitah, basi ikifika mwezi wa Ramadhani dua uliftitah hawaikosi. Si hivyo tu, Mtume anamuomba Mungu kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu uufanye kuwa na afya. Lakini si hivyo tu, uufanye ni kinga ya maradhi. Maradhi madogo madogo tuliyokuwa nayo yote yasambaratike. Aliyekuwa na presha basi iondoke, aliyekuwa na sukari, sukari iondoke. Difa'il askam. Lakini Mungu wala auni ala sala wasiyam walqiyam wa tilawati alquran. La ilaha illa Allah. Lakini pia Mungu nakuomba unipe taufiki na uwezo na nguvu, nipate uwezo wa kuswali. Miezi ya kawaida swala ninazoswali ni swala tano tu, sina suna nyingine zozote ninazofanya, lakini nipe taufiki swala za suna niwe ninaziswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuswali adhuhuri ni swali rakaa 8. Kabla ya kuswali alasiri ni swali rakaa 8. Nikimaliza kuswali magharibi ni swali rakaa 4. Nikimaliza kuswali swala ya isha nswali rakaa 2 kwa kukaa. Ikifika saa 10 niamke ni swali tahajjudi rakaa 11. Kabla ya swala ya asubuhi ni swali rakaa 2. Jumla ni rakaa 51. Katika mambo ambayo ni ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tasema haraka haraka, ni tunapouona mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kukoga, ni kuoga josho ambalo ni josho la mwezi kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na katika riwayat, anayeoga kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu humsalimisha na baadhi ya maradhi mpaka Ramadhani ijayo. Lakini si hivyo tu, katika mambo ambayo ni sunna ni kumzuru vile vile katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kumzuru Sayyidi wa Maulaya Abi Abdillah al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Haya ni machache katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, na dua nyingi zimepokelewa kuangalia mwezi na kusoma dua. Hivi ndivyo kuupokea mwezi wa Ramadhan.